CG Morning Power.
Ni muda wa wanasemaje wananzengo, tumempigia kura sisi wenyewe. Kwa nini akatae kutusomea mapato na matumizi?
Ila wananzengo waga tuna maneno.
Maneno tunadai haki yetu jamani dada.
Mmefuatilia mkajua kwa nini hasomi mapato na matumizi? Kuna sehemu zingine huwa hawana mapato na matumizi.
Sasa sinategemea. Inategemea.
Tulishaenda kata moja hivi. Akasema mapato yote yanaingia serikalini. Sasa mimi natoa wapi hiyo 20% ambayo inabakia kwa ajili ya kuwasomea wananchi?
Mwe.
Anasema sipewi ile 20% ambayo inatakiwa kurudi kwenye mtaa wangu. Sasa hapo tukakosa cha kusema sasa hapo.
Sawa, tuanze magazeti kwanza.
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na ujenzi pale katika soko la Kariakoo au Kariakoo pale tumeona huwa kuna magorofa mengi sana ambayo yanaendelea kujengwa pale. Lakini je, utaratibu wa ujenzi ule pale unazingatiwa au kuna nini? Sasa gazeti la Mwananchi lenyewe linatueleza kwamba uzembe kwenye ujenzi Kariakoo ni kosa kisheria.
Mwe.
Sasa kosa vipi kisheria? Ukiendelea pia utajua zaidi. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inapatikana katika gazeti hili hili la Mwananchi ikiwa nazungumzia kuhusiana na ripoti ya Jaji Chande kugusa maeneo haya, ambaye ni mwenyekiti abainisha sura yake itakavyokuwa, aeleza mambo ambayo ya wameyagusia na ambayo hawatagusa, kuwasilishwa kesho kwa Rais Samia. Kwa kesho Rais Samia atakuwa anapokea ripoti ya tume hii, na unakumbuka tume iliundwa Wini kwa sababu ya baada ya ni kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi, mambo ambayo tunafahamu yaliyotokea.
Ripoti. Baada ya uchaguzi ili iweze kufuatilia.
Basi kesho ripoti itakuwa inakabidhiwa na huenda tukajua zaidi kwamba chanzo kilikuwa nini.
Chanzo kilikuwa ni nini? Na moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzika sana au vilikuwa vinasubiriwa kwa shauku kubwa ni pamoja na ripoti hii ya tume ya uchunguzi.
Ndio.
Na baadaye kama tutapata nafasi. Jana nimeona pale mheshimiwa mwenyewe Jaji Chande kuna baadhi ya vitu alikuwa akivizungumza, akitoa takwimu ya watu ambao wamepata nafasi ya kutoa ushirikiano, kutoa ushirikiano si pamoja na kuhojiwa, kutoa ushirikiano wakati wa zoezi hilo la kuchunguza yale yaliyotokea, kama tutapata nafasi.
Kuhojiwa au kutoa.
Lakini tukikosa nafasi basi Jaji Chande nilimemsikia akizungumza kwamba ni watu 63,000, yani Watanzania 63,000, sio umenielewa vizuri, na 603 ambao walihojiwa kwa njia tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Na akawa anasema kwamba Jaji Chande anasema kwamba njia hizo ni mahojiano ya ana kwa ana ambapo ni watu 1323, alafu mashahidi wa viapo walikuwa ni watu 553, madodoso yenye maswali bila mtu kutaja jina lake walikuwa ni 4891, alafu na mikutano na makundi yalikuwa ni 202, na kwa njia ya simu na ujumbe mfupi ni watu 56,445 ambao wametoa ushahidi kuhusu matukio hayo ya ripoti kamili ambayo inatarajiwa sasa kuwasilishwa hapo kesho Aprili 23.
Basi sisi tupe macho na masikio hapo kesho, ambapo ripoti hii sasa itakuwa inawasilishwa kwa Mheshimiwa Rais. Tutajua zaidi na zaidi, lakini ukipitia pia kwenye mitandao ya kijamii utakuta sauti ya Jaji Chande ikiwa inatolea pia ufafanuzi kwa wakati anaongea na waandishi wa habari. Lakini katika gazeti la Majira kuna habari ambayo inazungumzia kuhusiana na Mwenge wa Uhuru wakagua miradi ya bilioni 2.5. Tunakumbuka kwamba Mwenge wa Uhuru ulikuwa tayari umekwisha kuwashwa na sasa hivi unakimbizwa katika maeneo mbalimbali. Sasa unaweza pia ukaendelea kufuatilia ukajua nini kinaendelea. Jana pia Mheshimiwa Rais alipata kukutana na kina babalishe na kina mamalishe. Na katika habari picha hapa utamwona babalishe na utamwona mamalishe hapa. Kuna vitumbua viko vizuri kweli, wanakangiza vitumbua vyao hapa.
Wanakaangiza kaangiza.
Lakini pia Mheshimiwa Rais ameshika mwiko naye pia akiwa anageuza geuza chakula hapo kinaonekana. Ilikuwa ni tukio la kuvutia, tukio ambalo ni zuri, lakini maneno ambayo yalitoka kwa Mheshimiwa Rais Samia alikuwa anazungumzia amani hazina yetu kiuchumi, kijamii. Asema hakuna amani, Hakuna kujenga uchumi. Akumbushia siku tatu ambazo hakukuwa na kitchen party, hakukuwa na mkusanyiko kwenye baa na hakukuwa na chochote. Unganisha doti sasa hapo.
Moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzika sana ni hivyo. Pia nimemsikia anasema kwamba watu wakishafanya biashara kama hizi wamepata pesa zao wanakwenda kucheza upatu.
Sasa si tunataka tuongeze hela nani, hela yetu niliyopata naona kama vile ndogo.
Anapeleka huko kwenye hayo anayoyataja. Aenda kucheza huko, anapeleka kwenye vijora, anapeleka kwenye nini?
Tafanyaje sasa?